Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Actually, story kubwa mtandaoni sasa hivi ni story kumuhusu Diamond Platnumz na video ya wimbo wa Gidi. Kumezuka mijadala tofauti tofauti, hasa baada ya wakazi kuweka post ambayo iliashiria kukosoa scene ambayo ilionyesha kuna bendera ambazo kwa Wamarekani weusi zinatafsiriwa kwamba zinaleta ubaguzi fulani hivi, na kwenye video ya wimbo wa Diamond Platnumz Gidi, hizo bendera zimeweza kuonekana. So watu tofauti wamekuwa na mijadala tofauti, na nimeweza kukusogezea pia alichokizungumza Diamond au alichokifanya Diamond Platnumz mara baada ya haya yote kuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pita hapo kwenye YouTube channel ya SamMisago, alafu utakutana nayo pia hiyo story. Nao story kumhusu mmoja kati ya managers wa Diamond Platnumz, huyu si mwingine bali ni Sallam SK, ambaye yeye pia kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kutoa la kwake la moyoni kwenda kwa wale wote ambao wamekuwa wakimkosoa Diamond Platnumz, hususan swala hili hapa limeonekana likimlenga wakazi moja kwa moja. Kwa nini? Ni kutokana na hiki ambacho ameweza pia kukianzisha siku ya leo, kimezuka kutoka kwake na watu wengi wameweza kufahamu. So manager wa Diamond Platnumz Sallam SK, yeye ameamua kuongea kwa ujumla na kutweet tweet ambayo inasomeka: mkiwa na jambo lenu mnanipigia private, mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mtandaoni, alafu akaweka emoji ya kucheka. So hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika manager wa Diamond Platnumz Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Twitter, na hii ni tweet ambayo sasa hivi inasambaa sana huku kwenye mitandao ya kijamii, inazungumzia Instagram page tofauti tofauti, na imekuwa ikitajwa kama Sallam SK anamlenga moja kwa moja wakazi kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika asubuhi ya leo. So Sallam ameandika hivyo, wakiwa na jambo lao private wanampigia, lakini wakitaka kukosoa biashara wanaenda mtandaoni. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Sallam SK, hususan kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kumuhusu Diamond Platnumz na wakazi? Endelea kukaa na sisi hapa SamMisago TV. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi isiwe na kupita, iwe na kufikia popote pale ambapo unakuwa. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umeturn on notification, na kila habari mpya itakayokuwa ikiingia hapa YouTube basi itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe upo. Subscribe, lakini maoni yako ni muhimu sana, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi. Asante kwa DSTV unakuambia panda tukupandishe, lakini Wasafi Bet wao mkwanja yuko kwenye kila bet, na Samsung pia kwa kusimamia huu mchongo kutokea hapa na uweze kufika popote pale ambapo wewe unakuwa. Kwa habari zaidi pia unaweza kutufollow kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago. Fanya hivyo sasa hivi, dondosha maoni yako hapo, itakuwa ni unyama sana. Sallam SK ameongea hayo, wewe una nini cha kuzungumza?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.